Unajua ukiweza kuhisi kinatokea nini mbele, story inakuwa sio nzuri tena, lakini mwandishi amejitahidi sana, huwezi kujua kinatokea nini mbele. Hello, mambo vipi? Karibu sana sana kwenye channel yangu, na kama leo ndo siku yako ya kwanza kuja hapa, karibu sana sana. Naitwa Jane na katika channel hii na share book reviews, na share safaris hapa na pale, lakini pia na share maisha ya kila siku, maisha ya kawaida. So siku ya leo ningependa kushare na nyie book review, ni uchambuzi mfupi tu wa kitabu cha Miss TZ. Miss TZ ni kitabu kimeandikwa na bingwa wa taharuki Hussein Issa Tuwa. Hussein Issa Tuwa ameandika vitabu vingi sana, lakini siku ya leo ningependa kushare na nyie kitabu hiki hapa cha Miss TZ. Na kitabu hiki cha Miss TZ amekizindua mwezi Novemba, na kwa bahati nzuri alinialika katika uzinduzi wa kitabu chake, so nashukuru sana kwa kunialika, na siku hii ya leo ningependa kutoa uchambuzi mfupi wa hichi kitabu. Na kwa hiyo hiki kitabu cha Miss TZ ni vitabu viwili, viko vitabu pacha viwili, vina story hiyo moja ya Miss TZ. So kitabu kinamhusu Candy Gamasala. Candy Gamasala ni mwanadada ambaye ametokea katika jamii za kifugaji. Ni mtoto yatima ambaye kwa bahati nzuri, unajua Mungu hamtupi mja wake, akaja akapata nafasi ya kushinda shindano la ulimbwende, yani Miss Tanzania, Miss TZ, akawa ameshinda hiyo shindano la Miss TZ, akawa Miss Tanzania. Kwa baada ya kuwa Miss Tanzania sasa, na unajua unapokuwa unapata mafanikio katika maisha sasa ndo matatizo yanaanza kukimbilia. Kwa hiyo baadaye kupata kushinda kuwa Miss Tanzania, akaanza sasa kupata matatizo mbalimbali ambayo yakaanza sasa kumfuata. Kwa akawa hajui kwamba umaarufu unapokuja ndio sasa ile privacy inatokea dirishani. Kwa hiyo mwandishi katika hichi kitabu chake cha Miss TZ amezungumzia ubabe, amezungumzia usaliti, amezungumzia siri, kwa amezungumzia pia migogoro ya jamii za kifugaji na jamii za wakulima. Amezungumzia athari za migogoro hii katika maisha ya watoto especially kwa sababu Candy ni zao la migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo katika kitabu mwandishi ameweza kusimulia hiyo story ya Candy. Amesimulia vitu vingi sana, jinsi gani ambavyo Candy ameweza kuepukana na matatizo yote ambayo amekumbana nayo, amefanya vitu gani, yaani amepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo kitabu ni kizuri sana. Kitu ambacho nilipenda katika history, nilipenda cover, jinsi alivyokuwa amedesign cover la hichi kitabu, lakini pia nilipenda sana jinsi ambavyo mwandishi ameweza kutumia lugha nzuri ya Kiswahili. Unasoma mpaka mwenyewe unasikia raha. Kwa hiyo ametumia lugha vizuri, lugha hii ya Kiswahili, lugha yetu adhimu ya Kiswahili ameitumia vizuri. Nimependa sana, nilipata misamiati, kwa mfano kisokonoko. Sijui maana yake, lakini ametumia sana kisokonoko. Ni kama tusi, lakini sijui maana yake. So sijui ni mjinga, sijui ni nini, lakini ametumia sana kisokonoko. Kwa hiyo nimependa sana matumizi ya lugha, lakini pia kitu kingine ambacho nilikipenda katika kitabu ni jinsi ambavyo mwandishi ameweza kutambulisha wahusika wa kitabu. Ni ametumia akili nyingi sana kutambulisha wahusika. Unaona kabisa huyu mhusika yuko hapa kwa sababu fulani. Kitu ambacho nilipenda kingine ambacho mwandishi amekifanya ni kwamba nilikuwa siwezi kuhisi kinatokea nini mbele. Unajua ukiweza kuhisi kinatokea nini mbele, story inakuwa sio nzuri tena, lakini mwandishi amejitahidi sana, huwezi kujua kinatokea nini mbele. Kwa that's so good, ameweza kufanya kazi nzuri sana katika hilo hapo. Lakini kitu kingine ni kwamba mwandishi ametumia muda wake kufanya tafiti, kufanya research juu ya mashindano ya ulimbwende, mashindano ya urembo. Ametumia research yake nyingi kwamba katika mataifa mbalimbali hizi vitu vinafanyika vipi, lakini hapa Tanzania amefanya vitu gani. Nakumbuka alisema kwamba alikutana na watu wengi sana kuwauliza ambao wapo katika industry hii hapa ya urembo nchini Tanzania, ambao ameweza kuwauliza na kuweza kumsaidia yeye kufanya research yake na kuweza kuandika story ambayo ni story nzuri sana na inavutia kuisoma. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa kusoma hadithi za Kiswahili ambazo ni nzuri na zimeandikwa vizuri, basi tafuta hichi kitabu cha Miss TZ, kimeandikwa na Hussein Issa Tuwa. Ni kitabu kizuri, tusupport kazi zetu za Kitanzania ambazo zimeandikwa na waandishi wa Kitanzania, lakini pia tusupport lugha yetu ya Kitanzania, lugha ya Kiswahili, lugha yetu tamu. Just one thing ambacho tukipenda katika kitabu changu kimoja ni kwamba kilikuwa hakijakatwa vizuri. Hiyo ndio changamoto moja tu ambayo nimeipata katika kitabu. Otherwise kitabu ni kizuri, kitafute. Nitaweka hapo bei ya kitabu chini kwenye description box hapo, kinapatikana kwa shilingi ngapi na wapi unaweza kukipata. So kitafute hichi kitabu, it's a good book, ni kitabu kizuri sana, kimeandikwa vizuri na mwandishi. So asante sana Issa Hussein Tuwa, asante sana Hussein Issa Tuwa kunipatia vitabu hivi viwili ambavyo kwa kweli sikulipia pesa, lakini uchambuzi huu ni uchambuzi wangu na ni maoni yangu mimi binafsi, kwa sababu nimekisoma kitabu na hayo ni maoni yangu mimi. So asante sana sana kwa kuangalia video hii ya leo. Tukutane tena wakati mwingine. I hope utakumbuka kusubscribe na kulike na kushare video hii na watu wengine. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Naitwa Jane.